Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo michezo. Peter Kosgei ndiye mshindi wa awamu ya 12 ya mbio za Standard Chartered Marathon za kilomita 42 zilizoandaliwa mapema hii leo hapa jijini Nairobi. Kosgei alimaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 12 na sekunde 24 na kumpiku Elisha Barno, huku Eunice Cheptoo akitoa ubabe kwa upande wa kinadada. Moses Wahisi alifuatilia mbio hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Washindani 17,000 walishiriki kwa awamu ya 12 ya mbio za Standard Chartered Marathon mwaka huu, huku 500 kati yao wakiwa na ari ya kutoa milioni 1.5 pesa taslimu iliyokuwa inashindaniwa katika mbio za kilomita 42. Upinzani ukawa mkali katika kitengo cha kilomita 42, magwiji Weldon Kirui, Elisha Kiprop, Peter Kosgei na Tanui Kiprop wakiwa ni wakati mgumu wa vuta ni kuvute. Hata hivyo, ikawa ni Peter Kosgei aliyestadika zaidi na kutoa dhahabu baada ya masaa 2 dakika 12 sekunde 24. Elisha Barno akawa wa pili kwa muda wa masaa 2 dakika 12 sekunde 28, hii ikiwa ni mbele ya Kirui katika nafasi ya tatu.
Iko sio mbaya kwa sababu 2011 nilikuwa hapa na tulikimbia 2:11. Sasa leo ni ile tu nilikuwa naoma. Sasa ndio kufika finishing ndio kaona jamaa kanikatia hapa kwa kona.
Katika kitengo cha kinadada, Eunice Cheptoo ambaye alikuwa anashiriki katika mbio za marathon kwa mara ya kwanza aliwazidi maarifa wapinzani wake wenye uzoefu na kutoa ushindi baada ya masaa 2 dakika 43 sekunde 5. Hii ikiwa ni mbele ya Irene Kipchumba Kwambai katika nafasi ya pili.
Nimekuwa kwenye track lakini sija make leo, ndio nimejaribu marathon. Yeah.
Race imekuwa mzuri, joto pia iko juu na ninashukuru.
Basalias Kipyego naye akastadika katika mbio za kilomita 21 baada ya kukimbia kwa saa 1 dakika 3 sekunde 54 mbele ya Edwin Kiptanui na Dominic Kipngetich katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia.
Hii race haikuwa ngumu, ila tu ilikuwa na slope slope kiasi.
Mwaka huu kumekuwa na upungufu wa washiriki kutoka 21,000 walioshiriki mwaka uliopita hadi 17,000. Lakini cha mno ni kuwa kando na kutoa fedha na zawadi zozote zile, wote walioshiriki walijitolea kuwapa nafuu wasiokuwa na uwezo wa kuona. Imekuwa ni siku ya kufana kwa kila aliyeshiriki katika mbio hizi za Standard Chartered Marathon. Lakini cha msingi ni kuwa takriban shilingi milioni 6 zimepata kuzolewa na fedha hizo zitapata kusaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kuona. Moses Wahisi, KTN Michezo.